Yes, jana bwana tulikuwa tuna mechi moja ngumu sana, lakini mechi moja muhimu sana kwa upande wetu Young Africans. Ilikuwa mechi ngumu kwa sababu ya situation ya mchezo wenyewe. TP Mazembe walikuwa wanahitaji matokeo, kwa maana wangefungwa hatima yao ilikuwa imemalizika pale, na sisi hivyo hivyo kama tungefungwa basi hatima yetu ilikuwa imemalizika pale pale. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu alikuwa upande wetu na jitihada tulizozifanya zikaweza kuzaa matunda, tukapata ushindi wa goli 3-1. Na ukitaka kujua hali ilikuwa mbaya, mabwana walianza kufunga wao kwa penalty, na walivyokuwa na dharau wakampa kipa apige penalty. Mimi nitafsiri kama dharau. Inawezekana wachezaji 10 ndani wanaotumia miguu, unakuja kumchagua mchezaji mmoja anayetumia mikono. Kwangu ilikuwa na tafsiri ya dharau. Kasema hawa muda wao utafika, tutawashona vizuri. Na kweli Clement Mzize kijana wetu Young Africans, unajua hii ndio raha. Unajua unapomtamka Clement Mzize maana yake unaitamka Yanga kama taasisi kuanzia chini mpaka juu. Kijana tumemlea wenyewe, tumemfundisha mpira wenyewe. Yaani hamna kiumbe yoyote zaidi ya Yanga anaweza akajivunia Clement Mzize. Mali inatengwa na Shadrack Boka mita kama 40 hivi. Akatandika katikati ya uwanja mita 40 hivi. Yaani mita 10 kutoka katikati ya uwanja akafunga bao bora la mashindano. So far hakuna bao bora ya mashindano yote ya CAF, yote ya CAF mpaka sasa hivi kama lile la Clement Mzize.
Mpaka sasa.
Bonge moja la goli. Na bahati nzuri kijana ameonyesha maturity nzuri, kafunga bonge moja la goli, alafu anamwambia Mudathir lete mpira katikati tuanze tena. Nimewaza usiku kucha lile goli kama angefunga Mwafulani, angevua mpaka bukta, sio jezi, angevua mpaka bukta, soksi, na watu wangeenda kumkamatia Bunju.
We.
Lakini Clement kafunga bonge la goli, anamwambia Mudathir lete mpira katikati. Mwafulani pale angevua mpaka bukta, anakuambia na socks, na mngeenda kumuokotea Bunju.
Ningeshangilia sana.
Hizo harakati zake.
Kwani magoli kama yale kwa wadimu sana oh?
Magoli kama yale kwanza hayafungwi kwenye makombe ya kawaida kawaida, ni Champions League. Ila ikitokea Mwafulani kafunga tu goli kichwa kama kondoo, unaelewa bwana, magoli mengine kichwa kama kondoo tu, mtu unaweka hivi ti.
Unategesha.
Angefunga goli kama lile huyu Mwafulani angevua mpaka soksi, bukta, kila kitu, na mngeenda kumkuta Bunju, kwa sababu ni vitu vigeni. Wanasema Waswahili mashkolo mageni, hawajazoea. Sasa ni mambo ya Champions League, sio mambo ya haya makombe madogo madogo kama kombe la, unajua maana ya kombe la shirikisho? Maana yake ni watu wameshirikishwa waje wacheze. Yaani hakuna kanuni na kupeleka pale kama bingwa, ni mnashirikishwa. Yaani mnaambiwa njooni mshiriki, nyinyi wote ni washiriki, njooni mshiriki, mnashirikishwa. Sasa hii Champions League ni ligi ya mabingwa, maana yake ni mabingwa kikanuni, unakwenda kule. Sasa lile goli linafungwa kwenye Champions League peke yake, na magoli kama yale ukiangalia pia hata Europe yanafungwa kwenye UEFA Champions League. Cristiano Ronaldo anafunga, anafunga Toni Kroos, Messi mwenyewe nadhani kashafunga bakora kama ile, sina uhakika. Mimi namkubali Messi, ila sidhani kama kashakupiga bakora kama ile mita 40. Piga yale kina Toni Kroos, wanapiga yale kina Paul Scholes zamani kidogo. Magoli ya Champions League yenye hadhi ya watu kulipia viingilio na kuangalia mechi kubwa. Kwa hiyo ilikuwa goli la kwanza. Baadaye tukaenda half time. Fika half time, hii inawapa siri. Kocha akawaambia wachezaji, mpaka sasa hivi tulitakiwa tunaongoza goli 4 kipindi cha kwanza. Kutokana na nafasi tulizotengeneza, toka tuongoze goli 4. Kwa hiyo naombeni kipindi cha pili tukirudi kusiwe na msalie mtume. Kusiwe na jambo la kumuonea mtu huruma. Hawa ni TP Mazembe na tuna dakika 45 tu za kuiamua hii mechi. Basi wanaume wakarudi.
Hayo maneno aliwaambia vyumbani.
Ramovic aliwaambia hayo. Wanaume wakarudi kipindi cha pili. Pelekewa moto wale TP Mazembe, pelekewa moto. Anakutana nayo pale Stephane Aziz Ki. Kwanza ile pasi ambazo kapiga 1-2 na Daktari Aucho. Aucho Mwenyezi Mungu amjalie kheri sana. Yaani Aucho sasa hivi ni kwanza kana miaka 17. Anarudi, yani anarudi chini, yes, Aucho anarudi chini. Ni kama 17, yaani unaweza kumchukua sasa hivi kwenye kikosi cha under 17, under 20. Aucho aenda lazima vizuri kabisa. Kwa sababu angalia pasi alompigia Aziz Ki kwenda kwa Aucho, alafu Aucho alivyo sprint kufuata ule mpira. Aucho ndio pale hajakimbia tu kama duma. Amekimbia kwa timing kwamba nakimbia huku na delay na Azizi afike, alafu nikifika ni turn niweke kwenye njia Azizi afunge. Sasa umeona ule utulivu wa Azizi ule ndio utulivu ambao kila siku Mobeto ana enjoy ule. Tap! Alafu unamtazama hivi. Ule utulivu wa lile goli la Azizi.
Kumbe tayari kashakuwa na mchango wake Mobeto.
Mobeto ashaanza kuwa na mchango ule pap. Azizi akatulia pap akamgeukia kipa.
Ndo pale sasa Azizi anapotoka pap, afu anamtazama Mobeto. Si hamkuona mpira umeenda kwenye tobo?
Wanayanga jana wanasema ile inaitwa
Hamkuona mpira Azizi kaupenyeza kwenye tobo?
kwa hiyo ndo kazi kwa Mobeto.
Utulivu huo.
Wanayanga jana wanasema ile goli la Azizi linaitwa Mobeto niache, yaani kwamba tayari ameanza
Acheni husda, acheni husda, msiingilie mahusiano ya watu. Acheni, acheni kwa nini? Acha watu wa enjoy maisha bana. Alafu watu wengi wanaopiga piga hizo kelele hizo wenyewe wanamtamani Mobeto. Acheni watu wa enjoy bwana. Mtu anaishi pazuri, acheni aishi pazuri. Alikuwa anapitia kipindi kigumu tu hapa ambacho anapitia mchezaji wote. Sasa hizi acha Azizi Ali maisha. Acheni ya enjoy maisha yake. Football haihitaji muda wote kama roboti tu. Fika muda wa kuenjoy, enjoy maisha. Fika muda wa kazi, fanya kazi. Kwa hiyo jana ule utulivu ule, mimi ukiniuliza, ni utulivu ambao Azizi huwa anakuwa nao wakati anatoka bafuni afu anamtazama Mobeto. Pap! Unatulia hivi.
Mwenyekiti.
Na nyinyi mmewaza kama mimi eh?
Wewe umewaza nini?
Sasa chuma cha tatu. Ule Mzanzibari, nafikiri watu wengi hawajaona Mzanzibari yule Mudathir. Piga pressing moja ya kiume akampokonya mtu mpira mbele ya refa. Pap! Ngoma ikaenda kwa Prince Dube. Kama anataka kuingia mwenyewe, kama anashuti, afu yule mtoto ana hatari sana Dube.
Dube?
Kama anakimbia kushoto, kama anakimbia kulia. Yule bei kama akawa na mawenge hivi, afu akaitia kwa Mzize hapa. Sasa Mzize aliopewa ile finishing ile, kwa watoto wenyewe hamkuzaliwa bado. Kipindi hicho 2002 World Cup. 2002 World Cup hiyo ilikuwa inachezwa Japan nafikiri na Korea hiyo. Delima ndo anamaliza maliza Delima akafuatilieni magoli ya Delima ndo kama lile goli alilofunga Mzize la tatu lile. Yani tap, afu ule mpira wajua hakupiga shuti. Yani ameupiga. Mu ulipiga ile picha eh? Mu yuko wapi sijui ana ile picha.
Picha unataka uangalie tena marudio.
Mu ana picha lile goli ambalo ule mpira umepigwa sio shuti, sio dochi, yani ameupiga pembeni hapa. Afu ule mpira kama unataka kutoka nje hivi, ukabadilisha direction ukaenda wavuni. Ile ni finishing ya viwango vya juu mno ndugu zangu. Haipatikani kirahisi rahisi. Sasa vitu vya Delima vile kavifanya pale Clement Mzize. Kwa hiyo yale magoli mawili ya Mzize jana ndio yametufanya sisi kama wanayanga leo tuje hapa kwenye biashara yake na tununue kila ambacho kinauzwa hapa. Ninavyozungumza na wewe wanayanga wengi, wengine washaanza kufika hapa na waona, na wengi wanakuja hapa, viongozi wanakuja hapa kwa ajili ya kuja kufanya shopping. Nimemwambia jana Clement aongeze mzigo, umeona hadi mbuzi wamekuja sasa. Aongeze mzigo kuhakikisha leo tunamsupport kijana wetu, kwa sababu jana hakupata nafasi ya kupata kile kibegi cha maokoto. Kwa hiyo leo wanayanga wanakuja hapa kumsupport Clement Mzize kwa kazi nzuri ambayo ameifanya jana ya yale magoli ya uhakika kabisa ndugu yangu.
Kwa duka litaisha hili leo.
Hili duka leo litaisha lote.